Kilimanjaro lazima mjue hilo. Wana Kilimanjaro lazima mjue hilo. Hakuna mkoa kati ya mikoa aliyoupa heshima kama mkoa wa Kilimanjaro. Na wana Kilimanjaro lazima mjue ya kwamba hata siasa zinazoendelea katika nchi yetu ni siasa za amani, kwa sababu kiongozi wake mkuu wa demokrasia na maridhiano ni Dr. Samia. Kuna watu wanapita huko wanasema maridhiano hakuna chochote kile. Wamuogope Mungu. Kama asingekuwa maridhiano, hata mtaani na mikutano ya hadhara wasingefanya. Kwa hiyo niombe tuwapuuze, tujenge taifa letu. Nyinyi ni wanufaika wa utalii, sio mlima Kilimanjaro, sio Arusha, sio mlima Meru. Maeneo mengi haya mlionayo, uchumi wake unajengwa pia na utalii. Tukikubali kuondoa amani tulionayo, tutapoteza ajira, tutapoteza vipato, na hatimaye itakuwa ni nchi yenye utajiri wa rasilimali nyingi, lakini wananchi wake ni maskini na wakimbizi. Niwaombe, wazee wetu walisema ya kuambiwa unachangana na nani? Je, mnaona wenzenu kila siku wanapanda ndege alafu wanakuambia hatuna uhuru. Kila siku wanabadilisha tai wanawaambia hatuna uhuru. Kila siku wanajenga nyumba mpya wanasema uchumi umeshuka. Hivi kweli haujiulize kwamba hizo hela wewe unazitoa wapi? Unaendelea peke yako tu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, hata Chadema wamejenga na kupata ofisi ya chama chini ya utawala wa Dr. Samia. Miaka yote Chadema wameishi kwa kupanga. Wako wanapanga pale Ufipa pale. Mwaka huu ndio wamekamilisha kununua na kujenga jengo lao la ofisi. Haya yote ni mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga maridhiano na kuwapa ruzuku ili nao wapige hatua. Na Dr. Samia wakati anawapa ruzuku aliwapa maelekezo mahususi. Na pale Moshi nitasema tena. Alimwambia kakaangu Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, umeishi kwenye ofisi ya kupanga kwa miaka mingi, nakupa hii pesa uhakikishe na wewe umekamilisha una ofisi yako ya chama. Kwa ofisi mnayoona pale Mikocheni ya ndugu zangu wa Chadema ni zao la maridhiano ya Dr. Samia kwa kuwawezesha wawe na jengo lao nao kiwe chama kinachojulikana kinapatikana wapi. Ila hawasemi.